Baada ya kuolewa maisha yangu yamebadilika. Kuna watu baada tu ya kuolewa walikuwa hawana vitambi, vitambi vikaanza. Mashavu yalikuwa hayajatoka, mashavu yakaanza kutoka. Walikuwa hawana kazi, wakaanza kupata kazi. Mashamba yalikuwa yazalishi, yameanza kuzalisha. Walikuwa na maisha ya chini, yakaanza kwenda juu. Mara tu baada ya kuoa au kuolewa, maisha yalibadilika. Lakini kwa nini wengine mara baada ya kuoa alikuwa na kazi, kazi inaisha, alikuwa na biashara, biashara inaisha, alikuwa na afya, afya inaisha, alikuwa na furaha, furaha inaisha, alikuwa na amani, amani inaisha? Kwa nini? Kama misingi ikiharibika, bwana ndoa atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mume atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mke atafanya nini? Msingi ni muhimu sana, a foundation of marriage.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Chimbuko la asali au nyongo ya ndoa. Kwa nini ndoa nyingine zinakuwa na asali, zinafurahia ndoa zao, na kwa nini ndoa zingine zinaumia kwenye ndoa zao? Ndoa zinazoumia ziko kwenye nyongo, lakini sio zote ziko kwenye nyongo, sababu kuna zingine ziko kwenye asali. Wanafurahia maisha ya ndoa. Sasa namshukuru Mungu kwa kweli, baada ya kuoa maisha yangu yakabadilika. Baada ya kuolewa maisha yangu yamebadilika. Kuna watu baada tu ya kuolewa walikuwa hawana vitambi, vitambi vikaanza. Mashavu yalikuwa hayajatoka, mashavu yakaanza kutoka. Walikuwa hawana kazi, wakaanza kupata kazi. Mashamba yalikuwa yazalishi, yameanza kuzalisha. Walikuwa na maisha ya chini, yakaanza kwenda juu. Mara tu baada ya kuoa au kuolewa, maisha yalibadilika. Lakini kwa nini wengine mara baada ya kuoa alikuwa na kazi, kazi inaisha, alikuwa na biashara, biashara inaisha, alikuwa na afya, afya inaisha, alikuwa na furaha, furaha inaisha, alikuwa na amani, amani inaisha? Kwa nini? Ndo jambo la pili nataka kulizungumzia. Chimbuko la asali au nyongo ya ndoa ni pale unapofanya maamuzi ya kumpokea huyo mwenzi wako. Chimbuko la haya yote ni nani ambaye umemkaribisha katika maisha yako? Ni mwanaume gani ambaye umempa moyo wako? Ni mwanamke gani ambaye umempa moyo wako? Hapo ndiko kuliko na chimbuko la uzima au mauti, furaha au huzuni. Maamuzi unayoyafanya yanaweza kukulipa au yanaweza kukugharimu. The decision you make, it will either pay you or cost you. The decision zina kazi mbili tu. Maamuzi yana chano mbili. Chano ya kwanza, maamuzi unayoyafanya yanaweza yakakulipa ukafurahi kweli kwa decision uliyofanya, lakini maamuzi unayofanya pia yanaweza yakakukosti, yanaweza yakakugharimu, na sometime yanaweza yakagharimu maisha mazima, yani maisha yote, ukagharimika kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa maamuzi. Lakini neema ya Mungu ingalipo. Hata kama ulikosea katika maamuzi, hata kama maamuzi yako yalikuwa mabaya, bado tunaweza tukarudi kwa Mungu tukamwambia, Baba, tumetambua, nimetambua pale nilipokosea. Biblia inasema kumbuka ni wapi ulikoanguka. Mwambie Bwana, nishakumbuka hapa ndo nilikoangukia, niinue sasa kutoka hapo. Na neema ya Bwana bado inaweza ikakuinua. Amen. Mithali, Zaburi 11 mstari wa 3. Zaburi 11:3, maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, bwana ndoa atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mume atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mke atafanya nini? Msingi ni muhimu sana, a foundation of marriage. Jambo la kwanza hapo katika hilo jambo nililozungumza, chimbuko la asali au nyongo utakayoiona kwenye ndoa haianzii kwenye ndoa wala haianzii baada ya kufunga ndoa, inaanzia pale unapofanya maamuzi nani unampa maisha yako awe mume wako. Ukioa tu, Unajua kuoa na kuolewa ni sawa na kufanya sala ya toba. Kama ambavyo tunasema, nani ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake? Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aje mbele hapa. Tunawaona watu wanapita mbele kuyasalimisha maisha yao kwa Yesu. Kwa sababu the second decision you can make after salvation ni ndoa. Ni nani unamkubali kumuingiza kwenye maisha yako? Ni nani ambaye, mwanaume gani au mwanamke gani ambaye unampa maisha yako? Kwa hiyo kuna watu wawili unaweza ukawapa maisha yako. Mungu ndo anakaa na maisha yako. Baada ya Mungu ni mwenzi. Waso babako, waso mamako. Watu wawili tu ndo unaowapa maisha. Watoto huwapi maisha yako. Wazazi huwapi maisha yako. Kwa sababu ukiwa na wazazi utaishi nao temporary. Mamangu yuko hapa. Yuko wapi mamangu? Yuko hapa. Lakini maisha yangu mimi hayako kwake. Sasa hivi hajui nakula nini, nalala wapi, wala nafanya nini, hajui. Alikabidhiwa maisha yangu temporary. Yani maisha yangu alikabidhiwa yeye kwa muda, lakini sio kila siku. Kwa hiyo muda aliokuwa amekabidhiwa maisha yangu kwake yeye na babangu ushaisha. Kwa hiyo sasa hivi mama, maisha yangu mimi hayako kwako. Mimi hujui nakula nini wala navaa nini. Zamani ulikuwa unaniuliza nikirudi umetoka wapi? Umetoka wapi? Inabidi nianze kujieleza sana. Wakati mwingine alikuwa ananivizia kanisani akiona nimesimama na kabinti. Yule nani yule umesimama naye? Yule nani yule? Yule nani umesimama naye yule pale kanisani? Mbona mlisimama muda mrefu? Kwa sababu alikuwa ana maisha yangu, kwa hiyo anaya control. Lakini kumbe alikuwa amepewa yale maisha kwa muda, haya control kwa muda. Sasa hivi ya control tena. Hawezi kuja sasa hivi akaniuliza, hebu semeni jana kabla mjaja hapa kanisani mlifanya nini kule chumbani? Hawezi kuja. Kule chumbani nini kinaendelea? Mnaombaga tu au mnasomaga neno au mnafanyaga nini? Ndawaambia mama hayakuhusu. Maisha yalikuwa kwa muda kule. Sisi leo tumeanzisha maisha yetu. Na sisi pia tuna watoto ambao tuna control maisha yao. Na kuna muda pia na sisi pia control itaisha. Hatutaweza kuwa control. Kawaida ya maisha ya wanandoa, wanaanza wawili, wanamaliza wawili. Yana muda. Watoto hutakaa nao siku zote, wazazi hutakaa nao siku zote, lakini ndoa ni ya siku zote. Ukishakabidhiwa tu mume, ukishakabidhiwa tu mke, ni tofauti na kukabidhiwa mzazi. Mzazi unakabidhiwa kwa muda, baada ya muda anakuachia. Watoto unakabidhiwa kwa muda, baada ya muda wanakuachia. Lakini ndoa, ukishakabidhiwa ndoa, maandiko yamesema sio kwa miaka 20, sio kwa miaka 5, milele mpaka kifo. Hiyo commitment, hilo agano, agano la mpaka kifo. Ndio sasa lazima ujiulize, maisha yako unamkabidhi nani? Ukimkabidhi kichaa lungu, ni ngeu ndio zitakazokuwa zinatembea. Ukimkabidhi kichaa panga, ni maumivu ndio yatakayokuwa yanatembea.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.